Mtani wako anaendelea kufanya makubwa kama kawaida yake. Goli 3.
Ni kweli ameendelea kufanya makubwa, lakini watu hawashangilii, wanaumia.
Kwa nini sasa washangilie?
Mpira hawaoni, wanaona magoli tu, lakini mpira hawaoni. Na nakwambia yule kocha Christmas anaenda kulia Ufaransa.
Yule kocha
Christmas anaenda kulia Ufaransa.
wewe unamuona?
Mimi naona kabisa Christmas kwa sababu watu hawaoni timu ikiwa inacheza tofauti na walivyozoea kipindi cha nyuma. Walikuwa wanapata ushindi na wanaona timu inacheza, lakini toka amekuja huyu kocha hawaoni mpira nini ukiwa unachezwa. Wanaona tu magoli yanapatikana, lakini hawaoni mpira ukiwa unachezwa. Na mimi nakuhakikishia Yanga wakifanikiwa kuingia hatua ya makundi CAF Champions League, basi ndo muda wa Yanga kuondoka, kwa sababu kule kwanza watakutana na timu haswa, timu ambazo zina wachezaji wenye quality ya kutosha, timu ambazo zinacheza kwa mfumo, zenye makocha wenye mbinu. Kwa hiyo usije ukashangaa unaenda kule Yanga anaondoka na Hamsa, anarudi huku Tanzania.
Ah, Yanga hii ubora wake wote huo.
Hii ndo nakwambia huyu kocha asipoondoka mapema, au utaniambia shabiki wa Yanga yoyote huyu ukimtafuta, ukimwambia vipi vipi mchezo, anakusonya tu. Kwa sababu gani? Haoni timu yake ikiwa inacheza. Ni juhudi binafsi za wachezaji ndio zinazofanikiwa nani wale Yanga kupata matokeo, lakini hawana mbinu kimchezo.
Kwa nataka kusema tangu mlivyokandwa nyie na mtani wenu ni kwamba mechi zote ambazo anashinda ni kwa wachezaji wenu ndo wanabeba kocha.
Wachezaji ndio wanaombeba kocha, asilimia kubwa ni wachezaji wanaombeba kocha. Ingawaje pale pale kuna wachezaji wengine ukiangalia kama yule striker ni kibonge, ameletwa aje apunguze nani uzito.
Nani?
Kibonge yule nani striker wao kaletwa kutoka Afrika Kusini aje apunguze uzito.
Nani wewe?
Boyeli huyo kaletwa aje anaitwa Tembo. Wewe mchezaji unaitwa Tembo, mchezaji unakuwa kibonge na kitambi.
Yaani acheki na mtu.
Sasa si ndio hivyo, ndio maana kaletwa aje apunguze kilo, akipunguza kilo arudi South Africa akafanye yake. Ukiangalia kuna huyu mchezaji walimsifia kweli kweli, oh tuna kiungo imara, tuna kiungo mzuri. Lakini leo yako wapi? Leo hii waanza wenyewe kumsifia Kagoma, Kagoma ni mzuri kuliko yule huyo Balakonte.
Nani? Conte.
Muda wote akimwona Balakonte anamwambia kocha amefanya nini? Si bora amweke Andambwile. Sasa kama kweli Balakonte ni mchezaji mzuri, wamemsajili kwa pesa nyingi, kwa nini wamlilia kumweka Andambwile badala ya Balakonte?
Si wabadilishe hata sabu kidogo. Unajua sabu lazima zipigie.
Ndio hivyo nakwambia pale wamepigwa.
Wapigwa wapi?
Wamepigwa pale kwa Balakonte. Wamepigwa, waliingizwa cha kike.
Sio kwa Kante. Yeye Kante.
Si Kante fresh. Wewe mwenyewe nadhani Kante umeona anavyocheza. Kante anapandisha timu.
Mimi nimeona ila watu wanasema kwamba Fadlu hata kuondoka kwake pia ni kwa sababu pia ya Conte alimtaka nyie mkambania.
Mimi naweza kukwambia kuondoka kwa Fadlu sio kwa sababu ya Balakonte. Kuondoka kwa Fadlu kumetokana na mambo makubwa mawili.
Yaani kwenye wachezaji ambao walikuwa wanawataka Balakonte pia alikuwepo.
Hapana, sisi hatukumtaka Balakonte, tulimtaka Kante. Tulimtaka Kante, mashabiki pia tulimtaka Faisali. Hao ndio wachezaji ambao sisi tulikuwa tunawahusudu kutoka moyoni. Lakini Balakonte kama viongozi walikuwa wanamtaka, sisi tulikuwa tujui, lakini tunajua kwamba alikuwa anatakiwa ni nani? Ni Kante kutoka Tunisia na sio Balakonte. Na ndio maana hata sisi hatukutuma hiyo ofa, walituma wenyewe nani watani. Watani ndio walituma ofa, akaingia cha kike wakamchukua.
Sio kama nyie mlituma ofa anasema Balakonte akakataa.
Hapana, isingewezekana kwa sababu kwanza kocha alikuwa ashaongea naye toka tunacheza naye mechi ya kwanza, waishaongea na Conte, lakini baada ya kufuatilia wakaona huyu hata tufaa, kwa sababu ukiangalia pia zile mechi tulizocheza nao Kagoma alikuwa ni mchezaji bora kuliko Balakonte. Ndio hata ukiangalia katika zile lenki ambazo CAF walizitoa, Kagoma alikuwa namba 81, Balakonte alikuwa namba 93. Sasa unaendeje kumchukua mchezaji ambaye yupo chini ya mchezaji wako uliye naye? Yaani mchezaji wako mzawa anamzidi mchezaji mgeni. Sasa unaua mchezaji unamchukua wa nini?
Hakuwa na faida.
Hakuna faida. Ndio maana tukuweza kumchukua yule, tukaenda kumchukua mwingine Kante. Baada ya kuona ngoma anaondoka, tukaamua kumchukua Kante akuja kuichezesha timu.
Timu inachezeka.
Timu inachezeka.
Wewe unaiona?
Mimi naiona hata ukiangalia mechi ya watani, timu ilicheza vizuri. Kilichokosekana ni umaliziaji tu. Tulipata nafasi nyingi za kutosha. Ukiangalia kipindi cha kwanza tulipata nafasi zaidi ya tatu ambazo kama Soa angekuwa ameanza ama Selemani Mwalimu angekuwa ameanza, Tulikuwa na uwezo wa kipindi cha kwanza kuondoka na goli 2 mpaka goli 3 katika ile mechi ya watani.
Lakini wengine wanasema Kante ni mzito bado.
Hapana, Kante sio mzito. Kante ni mwepesi. Kama umefuatilia vizuri, Kante na Kagoma wanabadilishana. Kuna muda Kante anapanda, Kagoma anabaki nyuma. Kuna muda Kagoma anapanda, Kante anabaki nyuma. Huo katika mfumo wa Fadlu, maana kipindi kile alikuwa anacheza na 3 5 2, saa nyingine ni 3 4 2 1. Kwa hiyo katika ule mfumo mabeki wanabaki wawili, Rushine na Chamu, katikati yao ndo anabaki Kante ama Kagoma. Kwa Kante mimi sijiona kama ni mzito, ni mchezaji mwepesi, ni mchezaji mzuri. Kwanza yule sio kibonge, hana kitambi. Mchezaji ana umri, ana umbile dogo, umbile ambalo linamfanya aweze kuchangamka katika uchezaji. Ndio.
Lakini ukija kwa Romain Folz ni kwamba Christmas hatuendi.
Wapi hamna pale. Pale hamna kocha pale.
Wewe kinachokufanya mpaka uone kwamba kocha huu Romain Folz Christmas tusiende naye ni kitu gani unachokiona yeye?
Nimeangalia kwanza mfumo wake wa uchezaji. Bado sijajua hasa anatumia mfumo gani, maana timu haionekani inatumika mfumo gani. Lakini pili, tangu ameingia hakuna mechi mbili mfululizo ameenda na kikosi kimoja. Kila mechi anabadilisha wachezaji. Kwanza ni kwamba hawaamini wachezaji wake. Ikiwa amekaa nao toka pre-season, ameenda Rwanda amecheza mechi, amekuja Taifa amecheza mechi ya Yanga Day, amecheza mechi ya Mtani, amekwenda kule Angola amecheza mechi. Ilitakiwa saizi awe na angalau kikosi ambacho anasema hiki ni kikosi changu cha mauaji, lakini mpaka sasa hana kikosi.
Hiki kikosi changu cha mauaji.
Lakini pili, hana kikosi cha mauaji, kila siku anabadilisha wachezaji, bado hajui amwanzishe nani amwache nani.
Ana kikosi tegemezi. Sasa bado kikosi kipya.
Kikosi sio bado kipya, japokuwa amesajili wachezaji 11, lakini asilimia kubwa wachezaji wa zamani wote karibia wapo. Ni wachezaji wachache tu ambao walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza wameondoka. Kwa hiyo huwezi ukasema labda kikosi chote ni kipya, hapana.
Sasa wewe kwenye upande wenu nyewe wa kubadilisha kocha, kumtoa Fadlu na kumuingiza Hemed Morocco, wewe unafikiri hakuna changamoto yote ambayo itaweza kutokea kwenye swala la wachezaji kufanya vizuri uwanjani? Maana ukija kuangalia hata kwenye swala la usajili ni Fadlu Davids ndio alikabidhiwa kijiko cha kuweza kusajili, alafu unashangaa Hemed Morocco ghafla ghafla huyo hapa, alafu mna michezo tena hivi karibuni.
Kwanza Hemed Morocco anatakiwa ujue ni jeshi la kukodiwa, sio kocha wa kudumu wa Simba, na amekodiwa maalum kwa ajili ya mechi ya kimataifa ambao ni mechi ya Jumapili. Mechi ya leo anasimama Selemani Matola kama kocha mkuu. Selemani Matola mechi ya Jumapili hata kuwepo kwa sababu ana kadi nyekundu. Na Simba kumebakiwa na makocha wawili, kocha wa viungo pamoja na huyo kocha msaidizi ambaye ni Selemani Matola. Kuja kwa kwanza kuondoka kwa Fadlu kikweli ametuacha sehemu ambayo ni ngumu sana. Ukiangalia yeye ndo amesajili, ameshauriana na viongozi katika kusajili wachezaji, lakini pia yeye alikuwa ameshasimika mfumo wake, na sisi kama wanasimba tulikuwa tunaamini sasa msimu huu chini ya Fadlu Davids tunakwenda kufanya makubwa, lakini kwa bahati mbaya ameondoka na kutuacha katikati.